Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ya furaha kubwa leo baada ya kongamano hili ambalo tumekutana. Ni kongamano la historia kubwa ambayo Council of Elders, Bajuni Council of Elders imezaliwa rasmi na kuweza kupata watoto wa Bajuni 1 ikiongozwa na Sultan Omar Sharif.
Inshallah.
Na katika yale ambayo yamezungumzwa leo ni kwamba kuna haja ya kujitambua kama jamii ya Kibajuni na kwamba Lamu County ni yetu na hatuna kaunti ingine.
Allahu Akbar.
Namba 2, tukubali kukabiliana na changamoto zote za kijamii kama elimu, madawa ya kulevya, uvamizi wa ardhi na kadhalika. Namba 3, tujikimu na kujitegemea kiuchumi kama Wabajuni, tuweze kujitegemea na tuangalie ni njia gani tutaweza kuimarisha uchumi wa Wabajuni huku Lamu County. Namba 4, kujitahidi kuweka na kuchagua viongozi bora, viongozi ambao wana maoni ya kuweza kuleta maendeleo kwa jamii yetu ya Kibajuni. Namba 5, tumeamua ya kwamba viongozi wa dini tunawaomba kwa unyenyekevu na roho takatifu kwamba viongozi wa dini na jamii kwa jumla wawe ni lazima au wachukue jukumu lao ya uongozi kuweza kutuongoza na kutupa mwelekeo ni vipi tutaweza kupambana na hizi changamoto za Wabajuni na kuweza Bajuni iendelee mbele.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengi ya kuongewa, masaa ndio machache. Mimi Karneni. Jamani, tumetoka mbali, hapa tuendapo ni karibu. Siasa zinavyoendelea Lamu sasa hivi, ninavyoziona mimi Karneni, naona mwendo waenda kuharibika. Tuliko tumetoka kwenye gurupu hii ya kusema sisi Wabajuni, sisi Wabajuni, sisi Wabajuni, kila mara Wabajuni, Wabajuni, tukaingia kwa gurupu ya kusema sisi Wanathi. Tukisema sisi Wanathi, narudia neno hili hili kila mara, ni kusema kila mtu ambaye kwao anajihisi kwao ni Amu, hakuya kutoka bara, ni kindikindaki wa Lamu. Nikisema Lamu, tofauti ya Lamu na Amu. Lamu County as a whole, kuanzia Dede Warede mpaka Ishakani, hiyo yote yaitwa Lamu. Na ukisema Amu ni ile Amu Muini peke yake. Nafikiri hapo kidogo nataka kutofautisha. Sisi watu wa Lamu, nataka tutumie hili neno Wanathi. Tukianza kutoa unati, kusema sisi Wabajuni, na wale waseme sisi Wapokomo, na mwingine aseme sisi wa Orma, sisi wa Giriama, sisi wa Boni, sisi wa Sanyi, tutakuwa gurupu ngapi? Hawa ambao nimewahesabu wote ni Waamu, ni Walamu. Naomba tafadhalini, hii ubajuni ulioko, sisi ni Wabajuni, sisi, tafadhalini, hamwendi kokote. Nimeongea, nimeongea na nitazidi kuongea. Ikiwa hivi tunavyokwenda ndivyo itakavyokuwa, kwamba sisi tutajibagua ni Wabajuni, hawa ni Wasiu, huyu ni Mpate, Huyu ni Mshela, huyu ni Muamu, hatuendi. Na huyu ni Mpokomo, huyu ni Mboni, huyu ni Nsanyi, huyu ni Ngiriama, hatuendi, hatufiki, hatufiki, hatufiki kabisa. Naona siasa za wenzetu zafanya kazi sana. Hivi inavyokwenda yaonesha kwamba siasa za wenzetu zafanya kazi kweli kweli, na sisi ni mizuka, wengi wetu ni mizuka. Hugawanywa gawanywa haraka sana, kugawanywa. Mtu amepewa pesa kidogo, utagawanya vipi? Basi tagawanya watu tu, tajiita sisi ni Mbajuni, ule ni kabila fulani, ule ni hiao, ule hiao. Kwa nini hatuwezi kutumia sisi jina la Wanati? Sote tuwe ni wa kutoka Lamu County? Haiwezekani. Tushikamaneni jamani, tusijibegue. Hivi mnavyoenda mwajibagua nyinyi, ujue mwajibegua nyinyi hivi mnavyoenda, mtakavyofanya hasa hivi kwa ubajuni, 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 munagawanya watu hey. Tafadhalini nawaomba ndugu zanguni watu wa Lamu County, ndugu zangu watu wa Lamu County, nawaomba hivi mnavyoenda sivyo. Nina hakika hapo kumeshaingia ibilisi, ashaingia katikati hapa, agawanye grupu tena. Ita take time kwamba mpaka tutakaposhikana. Ni nani atakwambia mimi ni kabila fulani hapo Lamu sasa hivi? Tumeoana, Wagiriama umeoa huyu, ule umeoa yule, yule sisi tumeoa yule. Sisi watu wa moya, mtu tusijigawanye. Tukijigawanya tutaanza makundi, tukigawa makundi tutapotea. Jamani, mbona sisi tuko thick kuelewa hivyo? We are too thick. Isiwe hivi ndugu zanguni, msizungumze haya maneno ya ubajuni tafadhali. Tuzungumzeni unati. Kila mwanati ajue Mbajuni ni kama yeye, wako sawa. Mpokomo na Mbajuni wako sawa, na Mgiriama ako sawa, na Mboni ako sawa, na Orma ako sawa. Isiwe kuna tofauti, huyu mbora, huyu si bora. Mkileta ubora na huyu ni huko hivi, huyu ni mwingi, huyu ni yao, mtaharibu. Na bado yaendelea hasa hivyo, imeanza hivyo, baadaye itaingilia mambo ya dini, tutazidi kugawanyika. Msipeleke upande huo tafadhalini, hebu nawaomba msipeleke upande huo mnavyotaka kwenda nyinyi. Hivi mnavyoenda mmeweka bigurupu gurupu humo Mombasa mwazungumza, huku mwazungumza, Lamu mwazungumza, Ubajuni, watani haya maneno tafadhalini. Tujiite wanati tafadhalini. Tushikamaneni mikono jamani. Chombo chaenda mrama hiki. Tutakuja kujuta. Tutakuja kujuta. Naona kama hapa kuna kitu kishaingia katikati cha kuharibu, kishaingia hapa katikati, na hiyo uharibifu ushaingia hapa, ita take time kutoka tena, na time zamalizika, no time. Maneno ni mengi, masaa ni machache. Huu ndio msemo nitakao kusema sasa hivi. Maneno ni mengi, lakini masaa ni machache. Sawa. Tukiona kwamba hivi tunavyoenda ni sawa, tutakuja kujuta. Viti vote vitachukuliwa. Viti vote vitachukuliwa na watu, kisha tutaanza kuhesabu mwanda, pili, tatu, hatupati kimoya. Haya. Nimesikiza mitingi ya Mombasa iliyofanywa, nasikia. Sitaki kutaja mtu jina yoyote, sitaki kumtaja mtu jina lolote, sisemi. Naangalia mitingi, nimeyasikia yote, nimefahamu mnavyozungumza, lakini Maoni yangu, haya ni maoni yangu karneni. Kama nimekosea msamehe, haya ni maoni yangu. Siambiwi na mtu mimi kunena. Ni mimi mwenyewe nasema linalo rohoni kwangu. Siwezi kunyamaza. Mimi ni mgonjwa lakini siwezi kunyamaza. I wish ningefanya kama wengine yoyote hapo. Nyama ikimwana angalie tu. Siwezi. Yanikera kuanzia jana kupata haya maneno, bilikera, bilikera hapa kama nimesema. Tunaenda vibaya. Hivi tunavyoenda ni vibaya. Sina mengi, masaa ni machache. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa, tunakaa chini tukijiuliza kwa nini tuna maisha mabaya, hatuna watu wa kuongoza jamii zetu na kufanyia kitu jamii zetu. Hizi ndizo akili tuko nazo juu ya meza. Kwa nini nyinyi mnafikiria kaunti zote ziko na wazee ambao zinaangalia maswala ya jamii vile yanavyokwenda na maisha yanavyokwenda, lakini sisi tuko na wazee ambao wamefikisha miaka 80 na bado wanataka waandikwe kazi kwa kaunti, watoto wao huku nje tukiwa wasenge, watoto wasenge, watoto wavuta unga, watoto hawajielewi, wao wataka kuandikwa. Huyu ni Mzee Famau, alikuwa kwenye mkutano jana wakimsema vile Timamy amemdhalilisha Mzee Famau. Alimkampenia, akamuadvise Timamy, kumbe alikuwa yuwataka kuandikwa kazi katika kaunti. Mzee wa miaka 80, badala useme alikataa kuniandikia vijana ama nilimpelekea vijana wape kazi, akakataa. Wanazungumza yeye alidhalilishwa kwa sababu ya kupatiwa kazi ya mailman. This kind of old men, they are supposed to be ashamed of themselves instead of discussing the betterment of the community.
Constable Kenya